Na huku suala la watoto wa kurandaranda mitaani likiwa bado ni changamoto, kuna wale ambao wamejitolea kuubeba mzigo huo binafsi ili kuokoa maisha ya watoto hao. Kwenye makala ya Mwanamke Bomba wiki hii tunamwangazia Irene Leshore aliyejitolea kuwanusuru watoto katika mitaa ya mji wa Maralal, kaunti ya Samburu, na kubadili tabia zao kupitia makao ya watoto aliyoasisi kabla ya kuwarejesha shuleni. Hebu tusikilize simulizi yake.
Kwa majina naitwa Irene Leshore. Mimi ni mwanzilishi wa hii organization inaitwa Nainyoye, makao ya watoto wenye wanarandaranda mtaani. Nilianzisha hii kazi 2006 kwa sababu nilikuwa na passion ya watoto. Hii kazi ya swa ya watoto wa street nilianza 2010. Nilikuwa na vijana 40. Nilikaa na hawa miaka 3 wakabadilika, alafu mwishowe tukawarudisha kwa familia zao. Saizi hawa vijana ni vijana wakubwa, wako 18, 19 years, wako mji wa Suguta Marmar, wengine wako Maralal, wanafanya shughuli mbalimbali. Wawili wamemaliza form 4, wengine walimaliza class 8. Sasa wanafanya kazi mbalimbali, wengine ni welders, wengine wako na bodaboda. Hii kazi ya watoto wa street inakuwa mara kuna watoto wengi, mara wanateremka, mara wanakuja, mara wanaenda. Kwa hivyo ni ngumu kusema haswa watoto wangapi ndio tuko nao hapa, kwa sababu kuna wakati mwingine watoto wanatoka town wanakuja hapa kutafuta chakula na hatuwezi warudisha. Wanakuja wanakula, wanaoga, alafu wanarudi street. Wengine wanabaki hapa. Lakini haswa wale watoto sasa tuko nao hapa wenye wanaenda shule ni watoto 15. Wamebadilika kabisa. Sasa wanaenda shule hapa Nomotio Primary, wako darasa tofauti tofauti.
Tunachokora mapipa tukaletwa hapa hivi kana na mama mwingine anaitwa mama, tukasaidika, tukakaa, tukakula Christmas hadi shule ikafunguliwa, tukaenda.
Mimi mtoto orphan nilikaa kwa town for 3 years, lakini mama akakuja akatusaidia ndo tukaenda shule.
Mara nyingi tunawaongelesha, wengine wanajileta peke yao, lakini mara ya kwanza venye tuliwaleta ilibidi tutumie serikali, machief, DCC, komiti yote ya serikali. Tuliketi chini tukapanga mikakati venye tunaweza leta hawa watoto hapa pamoja na nyumba kumi. Alafu sasa unajua kuna hiyo resistance to change. Watoto wamezoea freedom, wamezoea glue, wako na withdrawal symptoms ya drugs. Kwa hivyo kuna hiyo kuwa contain hapa ndio wasitoroke warudi huko kwa street. Ni kazi ngumu, wengine wanatoroka, tunaenda tunawarudisha, wengine wanatoroka kabisa. Alafu mwishowe unabaki na watoto wachache wenye watakuwa wazuri. Katika hiyo process pia tuko na spiritual guidance. Tuko na pastor hapa volunteer mwenye anatusaidia mambo ya spiritual guidance. Watoto wanafunzwa neno la Mungu na tumeona hiyo ni very effective kwa kuchange watoto. Alafu pia hapa unajua wako na structure, wanajua wakati wa kuamka, wanajua wakati wa kulala, wanajua wakati wa kula. Wanakuwa na kazi pia ndogo ndogo yenye wanafanya hapa. Kama mnaona pale tuko na shamba yetu, wanasaidia, wanaweka maji, wanafanya cleaning, wanakuwa na hiyo structure na hiyo pia inasaidia kubadilisha watoto. Pia watoto wakiwa hapa tunawatreat kama watoto wetu, ni kama watoto wangu kabisa. Chenye ninafanyia watoto wangu pia wanafanya. Hawa watoto wakiwa kwa street wanapitia mambo mengi. Wengine wanapitia sexual violence, wengine wanapigwa, wengine wanafanyiwa aina zote za dhuluma. Kwa hivyo mtoto anaongeleshwa aweze kutoa hiyo maneno ndani yake ndio akubali kubadilika. Pia tulikuwa na wasichana wawili, lakini sasa tumewapeleka Suguta Marmar kwa Suguta Rescue Center. Hawa watoto ndio walikuwa na changamoto kubwa sana kwa sababu walikuwa wasichana wawili ndani ya vijana 200 wenye wanaishi kwa street. Hawa wasichana wako around 10 years, lakini wamepitia dhuluma ya aina yote. Na nashukuru Mungu tuliwapeleka huko Suguta Rescue Center na leo wanarudi shule huko Suguta Marmar. Kazi ya watoto wa street ni ngumu. Si kazi ya kila mtu, si kila mtu anaweza fanya kazi ya watoto wa street. Inatu challenge kwa njia nyingi. First of all, hiyo kubadilisha tabia ya mtoto ni challenge. Hiyo kutoroka wanaenda wanarudi pia ni challenge. Lakini sasa tukiwa hapa tunakuwa na challenges pia ya vitu nyingi kama chakula, kwa sababu ni ngumu kupata mfadhili mwenye atakupea chakula ya day to day ya kurun organization kama hii. Na unajua ni watoto wengi na wako na mahitaji tu kama watoto wetu wenye wako huko nyumbani. Kwa hivyo mara nyingi lazima niingie mifuko wangu niwanunulie chakula ama niombe wafadhili ama niongee na board members wetu watu support na chakula.
Chakula ndio challenge kubwa sana, lakini pia mkiangalia hapa kwa hii center yetu, building zimekuwa mzee kidogo, dirisha zimevunjika, watoto wanalala kwa darasa. Hiyo pia ni challenge kwangu. So let us get the root cause of the problem kwanza, ni kwa nini watoto wetu wanakuja kwa street haswa, ni nini inafanya vijana, boy child, wengi wao ni vijana. Umeona hapa watoto wetu wote ni boy child. Kwa nini boy child ndo wamejaa kwa street? Lazima tufikirie vile tutasaidia hawa boy child waende shule na watoke kwa street. Naomba kama serikali inaweza kutusaidia tupeleke hawa watoto polytechnic, ndio wakuwe na means of living, ndio wakuwe pia example kwa wale watoto wengine kwa street, waone kweli mtoto anaweza toka kwa street na akuwe mtu kwa jamii.